Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mambo vipi mtazamaji, kupitia chaneli yako pendwa kabisa Siri za Bongo, na leo hii nataka tuzungumze kitu kimoja ambacho labda kwanza nikuulize, unaelewa nini neno malaya? Mtu anapokuambia huyu mtu ni malaya, au mtu anaposema au unapomsema da jamaa au mshikaji au huyu manzi ni malaya sana, unaelewa nini katika hilo swala? Au unatamka tu kwa sababu huelewi nini maana neno malaya? Mimi binafsi ninavyoelewa na kutokana na kile ambacho nataka nikizungumzie sasa hivi au wakati huu na leo hii ni kuhusiana na mastaa ambao ni mastaa makubwa sana ambao wanafanya vyema katika gemu zima la muziki, lakini sasa hawa watu kwenye swala la wanawake ni wako vizuri na wamejaliwa. Naweza nikasema ni wanaume au wanaume mastaa malaya. Na mimi ninavyoelewa, mtu malaya ni mtu ambaye ana mpenzi zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo nikiona hivyo au ukiona hivyo, mimi naelewa kabisa kwamba huyu mtu tayari yupo katika kundi la watu malaya, yani mwanamke au mwanaume ambaye ana uwezo wa kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja tayari yupo katika hilo kundi la mtu malaya. Na mtu mzinzi ni mtu ambaye ameoa lakini anachepuka. Kwa hiyo hivyo uwezo ukasema huyu mtu ni malaya. Huyu usema tu mzinzi ambaye anachepuka na ameoa lakini anatoka nje ya ndoa yake, kwa hiyo huyo tayari ni mzinzi, anazini. Lakini malaya ni mtu ambaye hajaoa na wala hajaolewa, ila anamiliki mpenzi zaidi ya mmoja, kwa hiyo tayari yupo kwenye kundi la hao watu malaya. Kwa hiyo sasa, na katika watu ambao ninao hapa, basi nitaanza na mtu ambaye na sijapanga kwamba huyu ndo mtu namba moja, bali nimepanga katika listi yangu tu kwamba ili tu nisisahau nikumbuke katika kuandika. Lakini twende moja kwa moja sasa na mastaa wakubwa ambao wanafanya vyema katika game nzima la bongo, wapo kwenye bongo movie, lakini bado vile vile wapo kwenye Bongo Flava. Na mtu wa kwanza kabisa ambaye nimeanza naye katika listi yangu ya kwanza hapa ni msanii Alikiba. Alikiba ni msanii mmoja mzuri sana na anafanya vizuri sana, lakini kumbukwe Alikiba ana watoto wanne mpaka sasa hivi, na hao watoto kila mmoja ana mama yake ninavyojua mimi, kwa sababu mtoto wa kwanza wa kiume ana mama yake, lakini mtoto mwingine wa kike ana mama yake, na huyu mwingine wa kike ana mama yake, lakini aliyebahatika kuzaa naye mtoto kwenye ndoa ni mtoto ambaye ni wa mwisho ambaye tunamjua ambaye amezaa na mke wake Amina, ambaye ametokea huko pande za Kenya. Na huyu jamaa ni mtu wa kimya kimya sana na ni mtu wa chini chini sana, mambo yake awekagi, apendagi kabisa kuweka private, lakini kwenye swala la mahusiano yake watu wanafuatilia sana kwamba huyu mtu yuko vipi, lakini mambo mengine hataki kabisa mambo ya kifamilia ayaweke wazi. Ataweka wazi swala lazima la biashara zake na mziki wake, lakini sio mambo yake ya kifamilia ya ndani, jinsi anavyoishi hawezagi kabisa, tofauti na watu wengine ambao wanaweza kuishi kwa staili hiyo. Na mtu mwingine wa pili hapa ambaye yupo katika listi yangu hapa ni mtu ambaye anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz. Diamond ni msanii anafanya vyema sana na yuko vizuri sana, na naweza nikasema ni watu ambao wanawakilisha Tanzania katika game zima la Bongo Flava, na wanafanya vyema, wamepeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania nchi zingine. Lakini huyu jamaa ikumbuke tu katika kipindi ambacho alikuwa ana mpenzi wake Zari ambaye amezaa naye watoto wake wawili, Tiffah na mtoto wake wa kiume. Kipindi hicho alikiwa na yeye Zari aliweza kuchepuka, akaweza kuzaa mtoto mwingine kutoka kwa mwanamuziki na mwanamitindo ambaye ni Hamisa Mobetto. Alizaa naye, lakini wakati huo tayari yuko na Zari. Na ikumbuka tu kipindi fulani hicho alikuwa anakataa kabisa kwamba sina mahusiano na Hamisa Mobetto, alikuwa anakataa kabisa, lakini mpaka Hamisa anakuja kujifungua na kusema kwamba huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz, alikiri na kusema kweli ni mtoto wangu na ilitokea tu ni shetani. Kwa hiyo tayari naye alishaingia, yupo kwenye kundi la mastaa malaya, kwa sababu alikuwa na mpenzi wake, lakini bado akawa na mtu mwingine, mpaka haikutosha tu kwamba kuna mtu mwingine, lakini bado aliweza kumzalisha. Kwa hiyo Diamond naye ni star ambaye tayari yupo kwenye kundi la malaya, na mpaka sasa hivi inasemekana, lakini japokuwa haijathibitishwa kwamba Tanasha ambaye ni mpenzi wake ambaye yupo naye kwa sasa hivi tayari ana kibendi, yani inamaanisha ana mimba. Na mtu mwingine ambaye yupo katika kundi hili la mastaa malaya, yeye anajitangaza kabisa na anasema ni mtu wa mademu. Huyu ni Hemed PhD ambaye ni msanii wa muziki, lakini pia vile vile anafanya bongo movie na yuko vizuri kabisa kwenye kazi zake, akisimama anatendea vizuri usika wake. Yeye amekiri na anakiri kabisa kwamba mimi napenda sana mademu.
Huyu utamweka kwenye kundi gani? Tayari yupo kwenye kundi la malaya na hajaoa, anaishi yeye kama yeye, akipata mwanamke basi anamalizana naye hivyo. Kwa hiyo tayari yupo kwenye kundi la malaya. Lakini mtu mwingine ambaye yupo katika kundi la mastaa malaya, hatuwezi kumwacha rafiki yake mwenyewe Hemedi PhD, ambaye ni rafiki yake kitambo sana na wako pamoja na wako karibu sana hata kwenye shughuli zao zingine, mpaka kwenye swala la movie wakati mwingine wanashirikiana. Huyu ni si mwingine bali ni Jerry wa Rhymes ambaye ameimba kibao fulani cha ambacho anasema mama ntirie unijazie. Kwa hiyo huyu jamaa yupo kwenye ile kundi kwa sababu wapo yani mambo yao ya chini chini sana, na ikumbuke tu tayari na mtoto lakini hajaoa. Kwa hiyo tayari ana mambo mengi sana ya chini chini kuhusiana na wanawake. Ni mtu anapenda sana wanawake na vile vile ni yupo katika ile kundi, japokuwa wanajifanya hawataki kujiweka wazi na hawawezagi kuweka wazi mahusiano yao. Na kitu kingine mtazamaji ambacho nahisi labda sijajua ni kwa nini kwa wabongo au si kwa wabongo tu bali wasanii wengi wa mziki hawapendagi kuoa wala kuolewa. Sijajua sababu kubwa ni nini, kwamba wanafungiwa, kwamba asifanye mambo mengine ya chini chini. Mimi sielewi. Unaweza ukatoa maoni yako hapo chini kama unaelewa kuhusiana na hili ili tuende sawa. Na mtu mwingine ambaye yupo hapa katika nafasi hii ya tano, na naweza nikasema hivyo katika listi yangu ni mtu wa tano ambaye ni anajulikana kwa jina la Nay wa Mitego. Huyu jamaa kitu kimoja ambacho napenda kutoka kwake ni kwamba yeye akimzalisha mwanamke mtoto hamkatai, na lazima atamchukua huyo mtoto akaishi naye yeye mwenyewe, kwa sababu yeye anapenda watoto, na hata kama atafanya mambo yake, atafanya malaya yake, lakini bado anajua damu yake hataki ipotee, anachukua watoto wake anawakusanya. Na mpaka sasa hivi Nay wa Mitego na watoto anaishi nao pale nyumbani kwake, lakini hakuna mwanamke ambaye amemuoa. Haishi na mwanamke kwamba huyu ndo mke wangu nimemuoa sasa analea familia yangu. Hapana, yuko yeye peke yake na ana mpenzi, of course ana mpenzi lakini hajamuoa, hajafanya harusi yoyote, lakini anaishi na mpenzi wake. Lakini kwenye familia yake mara nyingi hata ukienda kwake pale unamkuta yeye mwenyewe na watoto wake ambaye anakaa nao, na mara nyingi amekuwa akionekana na hao watoto wake. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho nakikubali sana kwa Nay, hata kama anafanya mambo yake, anakubali familia yake, damu yake hataki ipotee, tofauti na watu wengine ambao wanakataa, lakini mwisho siku anakubali. Kwa hiyo ni kitu cha pekee na nakikubali sana kutoka kwa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego, shout out kwako brother, lakini yeye naye yupo kwenye kundi la malaya kwa sababu ni mtu wa kubadilisha badilisha wanawake. Lakini mtu mwingine ambaye na yeye yuko chini chini sana na ana watoto naye vile vile ni Rich Mavoko ambaye sasa hivi yupo katika lebo ya Billionaire Kids ambayo anafanya ngoma zake poa kabisa, lakini alitoka katika lebo ya WCB pale Wasafi, la anafanya mziki wake peke yake. Na ikumbuke tu huyu jamaa ana watoto watatu, na hawa watoto kila mtoto ana mama tofauti, na ilisemekana kwamba kwa kipindi fulani alikuwa na Rudiva, lakini bado wameweza kuvurugana na wameachana. Sasa sijajua, lakini mambo yake yeye ni kimya kimya, na yeye vile vile ni mtu malaya sana, yupo katika hilo kundi na mambo yake yapo chini chini. Na kama una lolote, una dukuduku lolote, toa maoni yako hapo chini ili tuwekane sawa kuhusiana na hiki ambacho kinazungumziwa hapa. Na kama kuna mtu mwingine ambaye labda katika listi yangu nimemkosea na nimemchanganya, basi toa maoni yako kwamba mweke ni yupi ambaye yupo katika hili kundi la hawa watu wanaofanya vyema vizuri sana Tanzania, lakini wanapenda wanawake au wanapenda mademu, na unaweza ukaweka katika kundi la mastaa malaya Tanzania. Na mtu mwingine ambaye yupo ni mtu wa chini chini sana ambaye na yeye mpaka skendo fulani ilitoka kwamba alikuwa anambembeleza mwanamke, anamtukana, anafanyaje, anakashifiana akiwa anabembeleza penzi kutoka kwake. Ni Dogo Janja ambaye kipindi fulani hivi alikaa kwa muda mrefu sana bila kutoa ngoma, lakini baadaye aliporudi, akiwa kabla hajarudi ilitokea hiyo video, hiyo sauti na nini ikatokea, lakini baadaye alipoachia ngoma yake ili hit sana kwa kipindi hicho, lakini mpaka sasa hivi hajachuja. Kwa hiyo ni mtu wa watoto, na ikumbuke tu inasemekana mpaka toka kipindi pia ambapo alikuwa amemuoa Irene Uwoya bado alikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anatembea naye. Kwa hiyo yupo katika kundi la mastaa malaya Tanzania. Na mtu mwingine ambaye na yeye vile vile ni mtu mkorofi na yeye anapenda watoto wa kike ni Ni Young Dee. Young Dee, hii naweza nikasema kwa confidence kabisa kwa sababu aliweza kukiri mtu ambaye alikuwa anatembea naye, alikuwa mpenzi wake ambaye ni Amber Lulu. Amber Lulu kuna kipindi alisema aliambiwa ampikie chakula anachokipenda, lakini alipopika ampelekee katika hoteli fulani ambayo alikuwa ametulia na mtu mwingine. Bila kujua Amber Lulu akaandaa chakula na akapeleka. Alivyopeleka kule akawa haelewi kinachoendelea. Alivyoenda kumuuliza na mdada au pale mapokezi katika hiyo hoteli, akaambiwa na mtu ambaye yuko naye toka jana. Kwa hiyo tayari alikuwa na Amber Lulu, lakini wakati huo ana mtu mwingine, kwa tayari naye yupo kwenye kundi la mastaa malaya wa kiume Tanzania. Na mtu mwingine ambaye ni legendary mzuri sana na mbali na ulegendary wake, lakini yeye hajawahi kuoa na anafanya vizuri tu katika game zake za mziki na yuko poa kabisa. Hii si mwingine bali ni Prince Dully Sykes ambaye anafanya vyema kabisa toka kipindi cha zamani sana mpaka sasa hivi, tofauti na wasanii wengine ambao walikuwa wanafanya poa zamani lakini hawasikiki. Lakini huyu Dingi, kwa sababu wanaweza wanamuita hivyo Dingi, ni Dingi kwa sababu ya umri wake. Umri wake umeenda, lakini hajawahi kuoa na ana watoto. Sasa kwa mtu kama huyu, kwa sababu wenzake wengi ambao alikuwa nao kwa kipindi fulani wameshaoa, Mwana FA ameoa, AY ameoa, Professor J ameoa, lakini yeye bado na yupo tu anafanya mambo yake na ni mtu watoto sana naye huyu Dingi. Kwa hiyo yupo katika hilo kundi. Na mtu wa 10, mimi katika listi yangu nimehangaika, nimeona ni wengi sana ambao wapo, lakini sasa nikaona nimeshindwa, nataka uniambie wewe mtu wa 10 nani akae katika hicho kipengele, na nafaa katika hiyo namba, akakaa akakava katika watu wengine ambao wapo sijawataja labda au sijaongelea. Mimi nimeandaa hii listi ni kwa wale ambao mimi labda nimezungumza, nimewaona, na nikaona ni vyema ni waweke wazi kwamba hawa watu ni hivyo. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kutoa maoni yako yote kuhusiana na hili swala, nini unawaambia nini hawa watu, labda wajirekebishe, labda waoe kwa wale ambao hawajaoa. Mtazamaji, toa maoni yako. Asante, ulikuwa nami Msadati, na usisite kusubscribe kwa sababu kupitia hapo utapata vitu vingi, na vile vile tazama hata video zingine ambazo zimewekwa huko nyuma, utapata kujifunza mengine ambayo huyajui, kwa sababu hapa tunatoa vitu vingi vilivyo sirini. Asante, bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.